Sisi sote sasa tunapoenda kutafakari ujumbe wa neno lake. Tumepewa somo kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza hata wa 4. Nitaruka niende wa 11 hata 13. Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza hata wa 4, tutaendelea 11 hadi 13. Na wazo ambalo linatuongoza juma hili lina ujumbe unaosema ombeni katika jina la Yesu. Ombeni katika jina la Yesu. Natangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Mstari wa 11. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni siku nyingine ambayo Bwana majeshi umetupa neema ya kuja katika madhabahu yako kuzungumza nawe, kusemezana na wewe. Tunatubu na kuungama dhambi na uovu ambao tumetenda, ili ukatakase kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa tunapoenda kutafakari ujumbe wa neno lako, tupe Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema, fundishe, atuelekeze na kutuongoza tuweze kuelewa neno hili. Tunaomba uwepo wako ukawe pamoja nasi sasa, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kuiona tena siku ya leo, siku ya Bwana ya tano baada ya Pasaka, yenye wazo linalosema ombeni katika jina la Yesu Kristo. Ombeni katika jina la Yesu, yenye maana ya Rogate. Tafsiri ya neno kuomba unaweza kuipata kulingana na aina ya somo utakalolisoma katika Biblia. Kuomba ina maana nyingi, lakini tunajifunza kuomba sala ama maana ya sala, ambalo ni jambo wanafunzi wa Yesu walimuomba Yesu afundishe. Kuomba ni kitendo cha imani cha kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu ili kuzungumza na Mungu na kupeleka haja za moyo wako mbele za Mungu. Kuomba ni kitendo cha imani cha kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu ili kuzungumza na Mungu na kupeleka haja za moyo wako mbele ya Mungu. Mistari tuliyosoma, wanafunzi wa Yesu walimuomba Yesu awafundishe namna ya kusali, awafundishe namna ya kuomba. Mkristo yeyote ambaye yuko chini ya mbingu hizi, Mkristo yeyote anaishi duniani, ni wajibu wake kama mwanafunzi wa Yesu Omba Yesu akufundishe kusali. Tutafundishwaje na Yesu? Kwa kulisoma neno lake. Ametupa mwongozo namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na somo hili tulilolisoma, kuna mambo kadhaa ya kujifunza. Jambo la kwanza, kubali udhaifu ulionao ili ufundishwe maarifa mapya. Kubali udhaifu ulionao ili ufundishwe maarifa mapya. Ni kwa sababu gani? Wanafunzi wa Yesu waliishi na Yesu tangu Yesu anaanza huduma yake. Akawakusanya wanafunzi wake, akawa anakaa nao masaa 24 yuko nao. Kila alipokuwa anakwenda Yesu alikuwa nao. Alilokuwa analifanya waliliona, alivyokuwa anaponya watu walishuhudia, na alivyokuwa akifundisha makutano pia walikuwepo. Alivyokuwa akienda mlimani kuomba alikuwa nao. Ukisoma Biblia alikuwa anachukua wanafunzi anaenda, anawaacha, anaenda mbele kidogo, anaomba. Kwa hiyo walikuwa wanaona namna Yesu alivyokuwa anaomba, lakini walihitaji kitu cha ziada, wafundishwe namna ya kusali. Hawakujipa kiburi ya kwamba wanaishi naye muda wote, hawakujiona wanajua. Walihitaji udhaifu wao ubebwe na Yesu ili awafundishe kusali, kwa sababu nao wangeweza kuiga taratibu namna Yesu alikuwa anafanya nao wakafanya, lakini walihitaji kufundishwa. Kwa sababu gani? Udhaifu wa kibinadamu unahitaji msaada wa Mungu ili uweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu ulionao hata uondoa mwanadamu mwenzako, hata uondoa jirani yako, hata uondoa mzazi wako, udhaifu ulionao unahitaji msaada wa kimungu ili uweze kuendelea. Jambo la pili, tunakamilishwa kwa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, na hii ni kwa njia ya kuomba ama kwa njia ya maombi. Tunakamilishwa ili kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Sura hii ya 11 katika kitabu cha Luka Mtakatifu mstari huu wa pili a anasema, akamwambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Kwa nini Yesu anatufundisha tuombe ufalme wa Mungu uje? Ili tuweze kukamilika, lazima tuwepo chini ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapo tunaelewana. Ili uweze kuona mambo yako yanaenda, lazima ukubali kukaa chini ya utawala wa Mungu. Ndiyo maana katika sala ya Bwana Yesu alipotufundisha tuombe ufalme wa Mungu uje. Kwa nini tunaita ufalme wa Mungu? Tunaalika uwepo wa Mungu uweze kutufunika. Hatuwezi kuenenda kwa akili zetu, hatuwezi kuenenda kwa hisia zetu. Tusipokuwa chini ya utawala wa Mungu, ni lazima tupotee njia. Ni hakika, ni lazima tukosee. Wale ambao wanaingia kwenye kundi cha maombi wanafahamu. Mlishawahi kujiuliza ni kwa nini kabla ya kufanya maombi watu wanaanza kwanza kuabudu? Mmewahi kujiuliza? Wanaabudu kwa sababu wanaualika uwepo wa Mungu ushuke, nguvu za Mungu zishuke, ziwafunike. Kwa sababu unapoingia katika kuomba, unapoingia katika kusali, haupambani na nafsi yako tu, unapambana na adui ambaye anaiwinda nafsi yako. Shetani yuko nje anatuangalia, anatutazama. Biblia inatuambia shetani kama simba angurumaye akizunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. Ukitetereka kidogo tu anakumeza. Kwa hiyo unapoingia kuomba, ndio maana Yesu ukisoma katika Sehemu nyingine Yesu anawaambia unaposali, ingia katika chumba chako cha siri uzungumze na Baba yako aliye sirini. Lazima utake uwepo wa Mungu ili uzungumze na Mungu. Katika kitabu cha Zaburi ambacho tumesoma, anatuonyesha kwamba Mfalme Daudi alipoandika huu mstari wa 19, Zaburi ya 66, anasema kuanzia mstari wa 18, anasema kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Hakika Mungu amesikia, amesikiliza sauti ya maombi yangu. Kama ningeliwaza maovu. Ndiyo maana katika sala ya Bwana Yesu akatufundisha lazima tuite ufalme wa Mungu uje kwanza, ili mawazo mengine yote yaliyo nje na uwepo wa Mungu yasiweze kututawala, ili sala zetu na maombi yetu tunaendelea mbele ya Mungu, Mungu aweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini tunaambiwa tuombe katika jina la Yesu? Tunaomba katika jina la Yesu kwa sababu Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 9 anatuambia hivi. Wafilipi 2:9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vyote, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Baba. Unganisha na Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Tumepewa jina la Yesu ambalo litatuokoa. Wokovu haupatikani kwa mtu mwingine isipokuwa kwa Yesu Kristo, ambaye alimwaga damu yake pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe, kwa ajili ya dhambi za mwanadamu aweze kutuletea wokovu. Ndio maana tunaambiwa tuombe katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote, ili kila goti lipigwe la vitu vyote viko duniani na mbinguni, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Ni jina lenye mamlaka, na kazi mojawapo ya jina ni kukupa ushuhuda. Ukiomba katika jina la Yesu, inakushuhudia ya kwamba unamwamini Yesu, wewe ni Mkristo. Msingi wa imani yako uko katika Kristo. Jina la Yesu linakupa ushuhuda, linakutambulisha wewe ni nani. Ndio maana kila mwanadamu ana jina. Kwa sababu gani anapewa jina? Linamtambulisha yeye ni nani. Lakini tunapoomba katika jina la Yesu, linatusaidia kupata nguvu za Mungu, ambazo nguvu za Mungu zinatuwezesha kusimama imara na kuwa imara kila ambalo tunalifanya na kila hatua ambayo tumepiga katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, unatakiwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mstari wa pili anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hii ni sala ya Bwana ambayo mara kwa mara tumekuwa tukiiomba, mara kwa mara tumekuwa tukiisali. Mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ni nani anayepaswa kutimiza mapenzi ya Mungu duniani? Mwangalie jirani yako, mwambie ni nani anapaswa kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa ukijiuliza hilo swali kiundani, ukalifanya na kwako binafsi, Tunajua mwenye wajibu wa kuyafanya mapenzi ya Mungu duniani ni mwanadamu. Tunapoita ufalme wa Mungu uje ili atuwezeshe sisi kuyafanya mapenzi yake, kwa sababu mawazo ya mwanadamu siku zote ni batili. Mawazo ya mwanadamu siku zote anawaza uovu, lakini uwepo wa Mungu unapokaa juu yetu unatusaidia sisi kuyatenda hayo mapenzi ya Mungu. Huko mbinguni mapenzi ya Mungu yanatimizwa na malaika zake walioko huko wanamwabudu na kumsujudia, na wazee 24 wanaomwabudu usiku na mchana wanatimiza mapenzi ya Mungu. Sisi ambao tuko huku duniani ndio tunapaswa kuyatimiza mapenzi ya Mungu huku duniani. Hakuna atakayetimiza mapenzi ya Mungu duniani isipokuwa ni mwanadamu ambaye tuna wajibu wa kumuita Mungu kila leo. Lakini tumekuwa tukisali sala ya Bwana kawaida bila kujua kwamba tunamuita Mungu, lakini wakati huo hatutaki kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tunatakiwa kuyatimiza yale yaliyo ya Mungu. Jambo la nne, Luka 11 mstari wa 4, mstari wa 3 anasema utupe siku kwa siku riziki yetu. Hapa tunajifunza nini? Kila siku kujifunza kumtegemea Mungu. Every day. Kila siku, kila wakati ni lazima tujifunze kumtegemea Mungu. Ndio maana tunaomba utupe siku kwa siku riziki. Hatusemi wiki kwa wiki, hatusemi mwezi kwa mwezi. Kwa nini Yesu alisema hivi? Kila siku unapoamka, kubali kuanza na Mungu, kubali kutembea na Mungu, ukubali kumtegemea Mungu kila siku. Ili ufanikiwe, ni lazima umtegemee Mungu katika maisha yako. Nje ya Mungu hauwezi kupata mafanikio yenye furaha. Nje ya Mungu utapata maumivu, utaumizwa. Lakini kwa kumtegemea Mungu unafanikiwa kwa kila ambalo unalitenda. Ni ajabu na ni jambo la kushangaza sana kukuta Mkristo hajui kuomba. Ni ajabu mno. Labda niseme hivi, unapofanya dhambi Mungu hakuchukii wala Mungu hakutengi. Hamjaelewa? Unapoitenda dhambi Mungu hakuchukii. Mungu hakukasirikii wewe unapotenda dhambi, ila anaichukia dhambi ambayo inakuhangaisha wewe. Ndiyo maana Yesu wakati anaifanya huduma yake hapa ulimwenguni alitafuta wenye dhambi akakaa nao ili kusudi apate kuwaokoa. Unapotenda dhambi unatakiwa kusogelea uwepo wa Mungu ili uweze kuomba rehema kwa Mungu. Uombe Mungu akusamehe, akupe kibali na akupe nguvu za kuendelea mbele. Lakini cha ajabu, unamkuta kijana Mkristo na mwingine amekwisha kupata kipaimara kabisa, wakati wa kusali sala ya Bwana kinywa kimefungwa, hasali. Ni aibu na ni ajabu kabisa, na lazima nikushangae kwa mshangao mkubwa, kwa sababu Yesu amekwisha kutufundisha kuomba, amekufundisha kusali, alafu unamkuta mtu anasimama kanisani, anaenda kanisani, hajui kuomba, hasali, na ilihali sala ya Bwana imeandikwa katika Biblia. Ukisoma katika hii Luka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unaiona. Lakini unaposoma Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 utaona tena sala ya Bwana imeandikwa vizuri tu kabisa. Lakini cha ajabu, mara nyingine nikiingia sala za usiku hapa naona nikiambia watu sali sala ya Bwana, watu wanafunga vinywa. Wakiangalia huyu mwanakwata kabisa, huyu ni Mkristo, lakini haombi, asali. Tunapata wasiwasi na Ukristo wako. Utambulisho wako unatupa wasiwasi. Lakini tunachotakiwa ni kumtegemea Mungu na kujifunza kutembea na Mungu kila siku ili tuweze kufanikiwa katika mafanikio tunayohitaji.
Jambo la mwisho, furaha yako inatimizwa kwa kuongea na Mungu, kwa kuomba kupitia jina la Yesu. Furaha yako ndipo inapotimizwa. Wengi wameumizwa na vitu vingi katika ulimwengu huu. Wengi wameumizwa na vitu vingi, lakini kwa sababu wameshindwa kufahamu furaha ya kweli inapatikana kwa Yesu. Kwa kuomba furaha yako inatimizwa. Na haya ni maneno ya Yesu aliyasema mwenyewe katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14, Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 23 na 24. Yohana Mtakatifu 16:23, 24 anasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hata sasa hamjamuomba Mungu neno lolote. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Ni kitu gani ambacho unataka Mungu akutendee na bado hujamuomba? Milango iko wazi. Pazia la hekalu lilipopasuka, ni Mungu alifungua milango ili uweze kusogelea mbele zake, uweze kuzungumza naye. Lakini cha ajabu, ulimwengu wa sasa hivi mtu anakwambia Mungu wa mtume fulani, Mungu wa nabii fulani. Ni aibu. Tumepewa jina moja tu la kuomba ambalo ni jina la Yesu. Na Yesu mwenyewe amesema hata sasa hamjaomba neno lolote, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Haja za moyo wako zitatimilizwa na Mungu peke yake. Unaweza ukawa na njaa ukaomba, baadaye akaja mtu akuletea chakula, usifikiri amekuja mwenyewe. Ni msukumo ambao Mungu ameweka ndani yake akaja. Kwa nini? Mungu ndiye anatimiza haja zetu tulizonazo. Furaha yako inatimilizwa na Mungu. Unaishi na wanadamu, kwa hiyo Mungu atakuletea watu sahihi ambao watakusaidia kukaa kwa furaha na kwa amani. Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 5 na 17 anasema, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetufundisha neno lako tuishi katika kutegemea wewe, tuombe kupitia jina la Yesu. Ni jina pekee ambalo Bwana ulimkirimia Yesu ili tupate wokovu, tupate uponyaji, tupate msamaha na kuomba rehema mbele zake hata pale ambapo tumeanguka katika dhambi. Turehemu Baba, hata pale ambapo tumeshindwa kutumia jina lako vizuri katika kukuomba wewe, katika kuzungumza na wewe, ukatusamehe, ukatupe mwenendo mpya. Ufalme wako ushuke kwetu, uweze kutuatamia chini ya nguvu zako, utuweke chini ya utawala wako, ili katika hatua zetu tuweze kuenenda katika kutegemea wewe na kuishi katika wewe. Tunajua Mungu, wewe ndiye unayetutimilizia mahitaji yetu tulionayo katika ulimwengu huu tunaoishi, wenye vita vingi, wenye matatizo mengi, wenye kila aina ya anasa. Tunaomba Bwana, umati ulioko mahali hapa ukaokoe nafsi hizi zisienende katika mambo ya kidunia yanayoendelea ulimwenguni, bali Bwana tukalitamani jina la Yesu ili liweze kutusaidia tunapokuwa na mahitaji. Tuombe kupitia jina hilo ili furaha yetu itimizwe, na tusiangalie furaha ya dunia, bali tuangalie furaha inayotoka kwako. Tujalie haya Baba, kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu.